Bwana, mambo vipi mtazamaji wa KITIMTIM TV? Leo kama mlivyopata kushuhudia utambulisho wa mchezaji mkubwa Augustine Okrah. Okrah wa maajabu kama mnavyoona katambulishwa kwa namna ya kipekee, haijawahi tokea mchezaji toka dunia nadhani kwangu toka nimezaliwa siye kuona mchezaji kama akitambulishwa kwa namna hii ya kipekee. Kama mnavyoona hapa Okrah akatambulishwa kwa namna yake ya kipekee. Kwa kweli tutegemee mengi na makubwa. Wewe kama msikilizaji na mfuatiliaji wa KITIMTIM TV unatoa maoni gani? Nafasi gani na Okrah na nafasi gani pale Yanga? Maana Yanga kama tunavyojua na wana wachezaji wakubwa, wachezaji wenye uwezo. Okrah ana kazi gani pale Yanga? Ana jukumu gani pale Yanga? Toa komenti yako hapo chini, dondoshe, tutapita nayo na kuisoma. Karibu sana, hii ndo KITIMTIM TV. Usisahau kusubscribe, kulike na tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kama KITIMTIM TV. Huu utambulisho wa Okrah ni balaa. Huu ni kufunga mwaka Disemba 31 baada ya Yanga kumpiga mtu goli 5 mkono. Huu mkono una historia kwa timu kadhaa hapa Tanzania ikiwepo mtani wa jadi Simba Sports Club, Kariakoo na Jangwani pale. Tano kidogo zinaita unyonge, tukiangalia KMC na Jamhuri leo naona na yeye kala mkono. Basi kazi inaendelea, tukajiandae katika kusherehekea mwaka mpya. Niwatakie heri ya sikukuu ya mwaka mpya wasikilizaji wote na watazamaji wa KITIMTIM TV. Chao.